Kwa majina naitwa Remi Mwakafuje, Dar es Salaam. Haleluya.
Amen.
Nimetokea Kenya kwenye mkutano, nikaona nipitie hapa nyumbani pale Uhambule. Sasa nikaona leo ngoja nihudumu pamoja na nyinyi. Pigie Yesu makofi. Twende tuimbe wimbo unaosema usiogope wanadamu. Usiache kuokoka kwa
Wanamwita Mwakafuje. Wanamwita Mwakafuje.
Yuko vizuri.
Hivyo ndugu yangu, ingekuwa ni shida. Cheza kwa Yesu.
Hiyo.
Kama ingelikuwa hivyo ndivyo ilivyo, watu wakikuvunja moyo umeshafeli. Nasema pasingekuwepo watu wenye kushinda, maana hakuna asiyewahi kuvunjwa moyo. Kama ingelikuwa hivyo ndivyo ilivyo, watu wakikuhukumu nusu yako. Nasema pasingekuwepo watu wenye kufika kule, maana hakuna asiyewahi kuhukumiwa. Kama ingelikuwa hivyo ndivyo ilivyo, watu wakikuchagua umeshavuta moyo. Nasema pasingekuwepo watu wasafi wa mioyo, maana hakuna asiyewahi kuchafuliwa. Lakini Mungu Muumba mbingu na nchi, utazama moyo, sio sura za watu. Lakini Mungu Muumba mbingu na nchi, utazama moyo, sio maneno maneno. Usivunjike moyo mama, usivunjike moyo mama, kwa maneno maneno yao. Sauli alimwambia Daudi, huwezi lolote. Goliati ni mzoefu wa vita toka ujana wake. Daudi alishajua kuwa maneno ya watu hayawezi kufanya airishe mipango yake. Daudi alimwambia mfalume, sikia, simba na dubu msituni nimewachana. Daudi akaingia vitani tena kwa jiwe, akampiga kwa jiwe Goliati akauawa. Maneno ya Sauli, maneno ya wanadamu, usivunje ratiba yako, usiharibu mipango. Hayo maneno yao, hayo maneno yao, hayo maneno yao. Geuza maneno ya watesi wako. Haleluya. Wakisema huwezi, wakisema mgonjwa, wakisema fukara, Mungu alimwambia Ibrahimu hame. Ibrahimu naye akawaambia wazazi wake, Mungu amesema nihame niende mbali. Wazazi wake na mke wake wakamkataza, ndugu zake wakamwambia, huyo si Mungu, umeamua kujitenga na sisi wenzako. Ibrahimu alishajua maneno ya watu sio msingi wanadamu, wakaondoka yeye. Maneno ya wanadamu
Yasikuvunje moyo,
usivunje ratiba yako.
Sauti za watu wakipita, akauliza, jamani, kwani huko kuna nini? Wakamjibu, ni Yesu ndiye anapita. Bartimayo akaanza kupiga kelele, unirehemu e Bwana, mwana wa Daudi. Watu wakamnyamazisha, sipige kelele. Bartimayo akazidi, Bwana unirehemu. Alishajua ni watu, wala hakujali, akazidi kusema, Bwana unirehemu. Yesu akageuka mara akamponya. Angekubali kunyamazishwa, asingepona yeye. Maneno ya wanadamu
Yasikuvunje moyo,